Habari za leo. Ninamshukuru Mungu sana kwamba taifa letu la Tanzania linao watumishi wa Mungu manabii ambao wana uwezo wa kuona kwa mbali katika ulimwengu wa roho litakalojiri. Ijapokuwa tatizo pia tulilo nalo katika jamii nyingi, sasa niseme Tanzania, lakini katika jamii nyingi katika maeneo mbalimbali, watu wengi wamepoteza imani sana kuamini kwamba Mungu bado anaongea, Mungu bado anawatumia manabii. Na kwa maana hiyo watumishi wa Mungu manabii wanapokuwa wamenena, wameongea, baada ya kuonyeshwa jambo aidha linalohusiana na taifa kwa ujumla wake, ni wachache sana ambao wanaamini. Asilimia kubwa ya walio wengi nakuta wanakataa, wanabeza, wanasema hamna, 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 hakuna, mnatudanganya. Lakini kumbuka, kukataa kwao wanaokataa, kubeza kwao wanaobeza, bado hakuzuii kile ambacho Mungu amesema. Na ndiyo maana kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Ezekieli ile sura ya 2, Nabii Ezekieli aliambiwa kwamba sema tu, sema, toa unabii useme, ijapokuwa miiba na michongoma ndiyo itakuwa pamoja nawe, lakini wewe sema kile ambacho nitakwambia. Hata hivyo utafika wakati watajua kwamba hakika nabii alikuwepo. Kwa wale waumini wa Biblia, maandiko matakatifu haya watayakumbuka. Binafsi ninamshukuru Mungu sana kabisa kwamba Tanzania, na hata kama sio Tanzania, eneo niende mbali zaidi, katika dunia bado Mungu anao majeshi, bado Mungu anao makamanda katika ufalme wa mbinguni. Naposema majeshi namaanisha majeshi ya kiroho, majeshi katika ufalme wa Mungu, watumishi wa Mungu maana yake. Sijui kafikiri namaanisha majeshi kama unavyofikiri wewe. Japokuwa maandiko matakatifu yananiambia kwamba watu wa namna hiyo ni maaskari. Biblia inasema hivyo kwamba mteteeni Mungu, mteteeni Yesu ninyi mlio maaskari. Kwa hiyo ninaposema makamanda au majeshi unanielewa, namaanisha majeshi na makamanda ya kiroho, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Ezekieli akaambiwa hivyo kwamba wewe toa unabii. Mungu anajua na alijua na anajua kwamba watu, wanadamu, uruka ya mwanadamu, tabia ya mwanadamu, ili aamini mpaka aone tukio. Kitu ambacho ni bahati mbaya sana hicho, na kitu ambacho sio kizuri kimsingi. Yaani unasubiri tukio ndio uamini, baada ya kuamini ili ukachukua hatua kabla ya tukio. Mwanadamu anasubiri tukio lililosemwa ndipo aamini. Lakini hata hivyo, mwingine hata kama tukio limetokea bado anakataa. Anasema hamna, kwa bahati mbaya ilikuwa hivi na hivi, najua hivi na hivi. Naona ndio mwanadamu, ndio huru kwa mwanadamu. Hata tajiri kwa wale waamini wa Biblia na Lazaro. Tajiri alipofika sehemu ya hukumu, Lazaro hapa amepumzishwa kifuani mwa Ibrahimu. Alianza kujitetea, Bwana, oh, niache nitume kwa muda mfupi tu nirudi duniani. Nirudi duniani. Kwa maana hiyo yeye hakuwa duniani sasa. Ameshatoka duniani. Niache nirudi duniani maana nina ndugu zangu kama watano hivi.
ambao nao ni wabishi kama mimi, hawaamini kama mimi kwa habari za mbinguni, hawaamini kwa habari za manabii, hawaamini, wanawakataa manabii, wanawapinga. Tajiri akapewa majibu kwamba no, no, huko duniani ulikotoka bwana, bado manabii wapo, uliokuwa unawakataa bado wapo, wengine wapo. Kwa hiyo wajibu wa hao ndugu zako ni kuwaamini hao nini ndugu zako. Wasipowaamini, potelea mbali na wao, at the end of the day watakuja hapa na wewe ulipo kwenye moto wa milele unaokutesa, watakuja. Kwa hiyo wajibu wao ni kuwaamini manabii, lakini sio wewe kurudi kule. Sasa nakumbuka eh? Sio wewe kurudi kule, waache tu waende kukataa, lakini wajue kwamba the end of the day na wao watakuja hapa. You see? Akaanza kujitetea, Bwana tafadhali, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nakumbuka kaambiwa jibu la mwisho kwamba Bwana tumeshakwambieni. Hata hivyo uelewe kwamba hata kwa huruka ya mwanadamu sasa, hiyo ni huruka ya mwanadamu. Akaambiwa kwamba hata akifufuka mtu katika wafu aliyekwisha kufa miaka mingi, akarudi katika dunia katika mwili wa kiwanadamu, akawaambia habari za mbinguni, habari za moto wa milele, bado watakataa. Ndio huruka ya mwanadamu. Kwa hiyo achana nao, achana nao, usiende, hauna muda tena, hakuna nafasi kurudi kule. Achana nao, waishi kama walivyotaka, na ubishi wao na kukataa unabii na kukataa maonyo na kukataa. Wakati wao utafika wakione wewe unachokiona leo. Mungu atusaidie sana. Sasa mifano hii naitoa kwa maana ya kwamba kwetu Tanzania hapa, sasa nirudi Tanzania, lakini ninachojua dunia nzima kuna manabii. Akisema jambo litatokea, ukifuatilia vizuri litatokea. Laweza lisitokee katika viwango kama alivyovisema, kwa sababu nabii anapoonyeshwa pia anaomba. Nabii kama nabii anapoonyeshwa jambo ni baya zito, anaomba. Huwezi kuonyeshwa afu kukaa hivi hivi tu kwamba litokee. Unaomba, Mungu, naomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, naomba rehema kwa ajili ya hivi na hivi, naomba rehema kwa ajili ya hivi na hivi. Nabii akuonyeshwa anaomba. Sasa yale maombi yale, kuna level, kuna viwango yanapunguzaga tukio, yanapunguzaga kile ambacho kingetokea. Maombi yale, yaani Mungu ghadhabu yake inapungua. Maombi yanapunguzaga ghadhabu ya Mungu. Kile ambacho kingetokea kwa uzito fulani kinapunguaga, chaweza kuisha kabisa. Maana yake nabii alichokisema wakati mwingine kisitokee. Sio kwamba halikuwepo, sio kwamba nabii amedanganya, hapana, ila Mungu ameepusha ghadhabu. Nadhani tunaelewana vizuri. Mungu ameepusha ghadhabu. Sasa Mungu akiepusha ghadhabu na nabii umeshasema jambo alikutokea, kumbe Mungu ameepusha ghadhabu, hapo ndipo watu wanapopoteaga, ndipo watu wanapokataaga. Hakuna bwana, tunaona alisema hivi, mbona alikutokea? Alisema hivi, mbona alikutokea? Wao wanadamu walio wengi hawajui kwamba oh, Mungu ameepusha ghadhabu, lakini nabii alichokuwa amekisema ilikuwa ni haki, ilikuwa ni kweli, ila Mungu ameepusha ghadhabu. Ni wachache wa kuamini hivyo, kwamba nabii amesema kitu hakijatokea, bila shaka Mungu ameondoa ghadhabu. Wachache wa kuamini hivyo, wanataka mpaka litokee ndipo watasema ah, kweli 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 kweli. Au ni wachache na wakubali ni wachache, lakini bado walio wengi wanasema hamna, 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 hamna. Niwatie moyo watumishi wa Mungu manabii, namaanisha manabii wa kweli, wale ambao mnakaa na kutulia katika roho. Mungu akakupa ujumbe, message. Mungu akupa message ya taifa, message ya kiongozi fulani, message ya mbalimbali. Niwatie moyo. Changamoto mlio nayo naelewa kwamba ni challenge, ni kukataliwa, ni kupingwa, ni kutukanwa, ni kubezwa, ni kudhalilishwa. Najua ndio changamoto tulio nayo, maana mimi ni miongoni mwao waonaji, na mimi ni miongoni mwao waonaji. Lakini Hezekia aliambiwa wewe songa mbele. Wakakataa, wakapinga. Hata hivyo iko siku watajua kwamba da, nabii alisema. Haleluya. Sasa basi, nimesema na mimi ni miongoni mwao manabii waonaji, kwa sababu Kuna klipu fulani nilitengeneza, kuna taarifa fulani nilitengeneza. Na nilitengeneza hiyo klipu baada ya kuwa nimeonyeshwa jambo au mazingira ambayo na mimi katika ulimwengu wa roho niliogopa. Katika ulimwengu wa roho niliogopa. Niliogopa kwa sababu hii sauti imechoka. Sio kashangaa shanga, imechoka, nimetoka kwenye huduma. Unajua tulikuwa na ibada na nini. Niliogopa kwa sababu ya maono yenyewe. Kuna maono yanatokea mpaka na wewe unatoka usingizini, moyo unaganga di, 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 moyo unapiga. Ah, Mungu wangu, ni nini hii? Unaona eh? Ni nini hii? You see? Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu kwamba bado anatutetea. Anatutetea, anatupigania, anakuwa pamoja nasi, anatuongoza na tulinda. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Sasa basi, siku zote unapokuwa umekataliwa isikuvunje moyo. Nilikuwa naangalia mifugo hapa, ni hizo sauti za mifugo hapa. Usivunjike nini? Moyo. Wewe fanya kazi ya Mungu. Sijali nani kaelewa, nani kapokea, nani kakataa. Lakini Mungu aliyekuagiza hilo, yeye anakuwa anakusudi jema. Ndio maana nasema nilivyoonyeshwa hivyo, na mimi nikaogopa sana sana. Na nikasema unabii juu ya Tanzania, taarifa ya kile Mungu alichonionyesha kwa muda mrefu tumepita, lakini wengi walikubali, wachache hamna, mnatudanganya nyie. Lakini sasa hebu angalia nyakati tulizomo sasa hivi. Angalia nyakati tulizomo. Angalia nyakati tulizomo kwa sasa. Nyakati tulizomo kwa sasa. Alafu fuatilia klipu zangu. Unaona? Utaelewa kwamba huyu mtu alichokiona chaweza, Mungu atusaidie, chaweza kutimia. Lakini mimi nasema Mungu atusaidie. Atuonyeshwi na kutamani jambo litimie. Tuonyeshe na kuomba ili Mungu apishe mbali. Lakini watie moyo wa nabii na waombe watumishi wa Mungu wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Muamini Mungu na waaminini manabii wake, ndipo mtakapofanikiwa. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtumishi wa Mungu lazima maneno ni yaseme haya. Sasa nikisema Mungu ambariki rais, na watu pia wanaonishambulia. Sasa Mungu awasamee nao, lakini mimi nasema Mungu ambariki rais. Tumuombee rais. Kusudi jema la Mungu litendeke, lakini tukimwombea nani? Rais. Haleluya. Asante, asante, asante.